Sentogaro, KTN News.
Tume ya maadili na kukabili ufisadi nchini EACC imewataka maafisa wa idara zinazoendesha msako dhidi ya pombe haramu na dawa za kulevya kuzingatia maadili kwenye shughuli hiyo badala ya kuiona kuwa njia ya kujinufaisha kupitia ufisadi. Msemaji wa EACC Eric Ngumbi anasema tume hiyo imepokea taarifa kuhusu maafisa wanaoitisha hongo ili kuwaruhusu baadhi ya wafanyabiashara kuendeleza biashara hiyo ya pombe haramu, hivyo kuhujumu juhudi za serikali. EACC ikionya kwamba maafisa hao watakabiliwa vilivyo kisheria, ikiweka wazi kuwa maafisa hao wana jukumu la kukagua pombe hiyo kwa kuzingatia maadili ya hali ya juu na uwazi.
Tume ya EACC inaendelea kumonitor ile exercise ambayo inafanywa na Multi Agency team. Ndani kuna KRA, kuna KEBS na KADA, county government na polisi. Lakini tunapata ripoti ya kwamba baadhi ya wale enforcement officers ambao wanatakiwa kufanya vetting ya bar owners and operators ili wajue yule ambaye anafaa kuendelea ama yule ambaye anatakiwa kucomply, badala ya kufanya kazi hiyo, wengi wao wamegeuza ile vetting kuwa chombo cha kuitisha hongo. In other words, corruption has found its way in the vetting exercise that is supposed to ensure that the licenses for persons who can legitimately operate bars are given to the correct ones. For that reason, EACC will be taking action against any person who is found to be compromising and sabotaging the ongoing government efforts to eradicate illicit alcoholic drinks from our country.